Oh yes, oh man. E bana, inakuwaje? Kama kawa, karibu sana kwa ulimwengu wa stories za burudani. Big shout out kwako ambaye umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, uweze hapo neno subscribe and then turn on notification. Usisahau kulike, kucomment na kushare ili uendelee kupata taarifa zote zote za michezo na burudani unapata hapa Mbaraka Bulbul. E bana, kama unavyojua Mwijaku kama kawaida yake, yeye siku zote ni chawa na siku zote anampingaga sana Mwambino ambaye yeye anapenda kumuita Diamond Platnumz. Sasa hii leo amemchamba kupitia ukurasa wake wa Twitter ambapo aka screenshot akaja kuposti akaunti yake ya Instagram ambapo alimposti Diamond Platnumz akionyesha hiyo picha Diamond Platnumz akiwa amepakua chakula kingi, akiwa amepakua mchicha, njegele, wali pamoja na mafekefeke mengine. Sasa Mwijaku akaandika hivi, ndio mlisema anataka kuwa tajiri huyu au? Kwa akaandika tena hapo chini tukifunze kwa matajiri wa ukweli kama Mwijaku Maokoto, maskini hashauriki, njaa. Akaeka hashtag njaa. So Diamond Platnumz, kitu ambacho Mwijaku amekishangaa ni Diamond Platnumz kupakua chakula kingi. Kwa mujibu wa story ambazo zina happen sana mitaani nini, ni kwamba matajiri huwa waragi sana. Mfano wenyewe huwa wakinywa labda soda wanabakiza kidogo, wakila chakula wanabakiza. Sasa kutokana na Diamond Platnumz kupakua chakula kingi kama hiki, ushanifahamu bana, so imekuwa story. Kwa kule hivi namuona Baba Levo pia naye yupo anachekelea tu. Sasa Mwijaku kuhusiana na issue ya Diamond Platnumz kupakua chakula kingi inahusiana na issue ya nini ya utajiri wake Diamond Platnumz. Sasa nikajaribu kupitia comment za watu ambao wamecomment kuhusiana na hili jambo la Diamond Platnumz. Comment mbili tatu napitia. Huyu anaitwa Miss Renee ameandika, sasa mwanaume si lazima ale jamani, nguvu atatoa wapi asipokula? Alafu Mwijaku mpumzishe kaka yangu jamani, akaweka emoji ya kucheka. Mwingine akaandika, mwenzako Agrey kaokoka, bado wewe tu na uosi wako kama uvugu wa, sitaki kumalizia maana alichoandika hakina hadhi kabisa. Mwingine akaandika, mwacheni blaza wangu ale tajiri namba 1 duniani, sema anapenda sana wali njegere, akaweka hashtag ya kucheka. Mwingine akaandika, bosi wako huyo Mwijaku unajitahidi kumpigia promo, hongera. Mwingine akaandika, kuimba singa kidogo tu unajikuta Chris Brown. Mwingine akaandika, sasa kula kuna uhusiano na utajiri, akaweka hashtag ya kucheka. Mwingine akaandika, tajiri gani anakula njegele nyingi hivyo? Mwingine pia akaandika, kama hauna D mbili hauwezi kumuelewa. Mwingine pia akaandika, we jama kama mwanamke. Sasa maswali akawa ni mengi sana. Mwingine akaandika, sasa wali njegele ni kitu ya kumsema mtu? Hayo ndo maisha yetu halisi. Kuna watu mabilionea lakini hawaachi kula kipolo cha wali maharage. Haya, basi hizo ni comment baadhi ya ambao wamecomment kupitia account ya Instagram ya Mwijaku ambapo wamempost Diamond Platnumz akiwa anakula, amepakua msosi mwingi kichizi. Sasa ikaleta mjadala kidogo, mbona amepakua chakula kingi kwa mujibu wa yeye Mwijaku bwana. Mwijaku naye ana visa kweli na Diamond Platnumz. Eti kwamba amepakua chakula kingi kiasi kwamba kimemzidi sana Diamond Platnumz. Ila Mwijaku bana una mambo kweli kweli. Vipi wewe kwa upande wako unaona hichi chakula alichokipakua Diamond Platnumz ni size yake na inahusiana nini na issue ya utajiri? Au kama umeelewa Mwijaku pia unaweza kudrop comment yako kwamba Diamond Platnumz hatakiwi kula maana si anafanya kazi. Hem, drop comment yako afu nitakujibu hapo. Mimi naitwa BM36, usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uendelee kupata taarifa zote za burudani na michezo pia.